Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amesema timu yake bado ina nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu, lakini inabidi wapate ushindi katika michezo sita iliyobaki. Zahera amesema wanahitaji kushinda michezo yote sita iliyobaki ikiwa ni dhidi ya Azam, Ruvu Shooting, Biashara United, Mbeya City na Tanzania Prisons. Zahera amesema ligi bado iko wazi, hakuna timu ambayo imejihakikishia ubingwa. Kwa upande wetu hatupasi kufanya makosa zaidi kwenye michezo iliyobaki ili kuwa na nafasi, amesema Mwinyi Zahera. Ukiondoa mchezo dhidi ya Biashara United ambao utapigwa mkoani Mara, habari njema ni kuwa michezo mingine mitano itapigwa uwanja wa Taifa. Yanga itarudi Dar kumalizia michezo yake nyumbani iliyobaki baada ya michuano ya AFCON ya vijana kumalizika Aprili 28, 2019. Na Aprili 29 Yanga itaanza kampeni ya kusaka ushindi katika michezo hiyo kwa kuikabili Azam katika mchezo utakaopigwa uwanja wa Taifa. Yanga ina michezo miwili dhidi ya Azam na pengine mchezo huo wa Aprili 29 utabainisha hatima ya vinara hao wa ligi katika mbio za ubingwa. Baada ya mapumziko ya Pasaka, kikosi cha Yanga kitaendelea na maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Azam ambao utapigwa siku ya Jumatatu. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba, watani hawa jadi wa Yanga, nazungumzia Simba, wao wana kibarua kizito kwelikweli, kwani tarehe 22 wana mchezo dhidi ya Alliance, lakini pia tarehe 25 wana mchezo dhidi ya Biashara United, ni watakuwa ugenini, lakini pia tarehe 30 wana mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, tarehe 3 wana mchezo dhidi ya Mbeya City, tarehe 18 mwezi wa 5 wana mchezo dhidi ya Ndanda ambapo Ndanda watakuwa Dar es Salaam. Kumbuka Simba ratiba yao imebana kweli kweli. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata mambo kadha wa kadha ya kimichezo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.